Naam, na tukiendelea msikilizaji, ni kuwa mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC ameelezea kusikitishwa kwake na hatua ya hivi karibuni ya serikali ya nchi za magharibi kupunguza bajeti za misaada, hali ambayo amesema inaweza kuleta ugumu kudhibiti majanga ambayo yanaweza kutokea baadaye. Hii inafuata tangazo juu ya hatua za kupunguzwa kwa bajeti za misaada za Marekani na Uingereza, ambapo Washington imesitisha kabisa kutoa ruzuku kwa mashirika ya Afrika Kusini yanayohudumia wagonjwa wa ukimwi. Zaidi na Halima Nyanza.
Bila ya kumung'unya maneno, mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC Dr. Jean Kaseya amesema dunia inacheza na moto kutokana na athari ya hatua hiyo katika siku zijazo. Akizungumza mjini Washington, Marekani, ambako amekuwa akijaribu kuushawishi utawala wa Rais Trump kurudi nyuma juu ya msimamo wao kusitisha misaada, ameonya kwamba nchi za magharibi zisilaumu Afrika pale janga la magonjwa yaliyojikita Afrika yatakaposambaa duniani, ikiwa ni matokeo ya hatua hiyo ya kusitisha misaada. Amezitaka pia serikali za Afrika kuelekeza nguvu zaidi katika bajeti zao za afya. Ametolea mfano wa milipuko hivi karibuni ya virusi vya Marburg, Mpox na Ebola kwamba ni mfano wa magonjwa yanayohitaji ufadhili wa kimataifa. Mkuu wa kituo cha kudhibiti magonjwa Afrika CDC Dr. Jean Kaseya ameonya kuwa bila hali hiyo virusi vya magonjwa hayo vinaweza kusambaa kwa kiasi kikubwa ikiwemo katika nchi hizo za magharibi. Jana Alhamisi, serikali ya Marekani ilisimamisha ufadhili katika mashirika yanayopambana na HIV na pia Uingereza ilitangaza kupunguza bajeti yake ili kuweza kuelekeza fedha hizo katika ulinzi kutokana na vita vya Ukraine, huku waziri wa misaada ya maendeleo ya kimataifa wa nchi hiyo akijiuzulu. Wakati huo huo, waziri wa afya wa Afrika Kusini ameiambia BBC kwamba kitendo cha Marekani kuacha kufadhili programu za masuala ya HIV imekuwa funzo kwa taifa hilo. Dr. Aaron Motsoaledi amesema kukatishwa ghafla huko kwa misaada kunaweza kusababisha vifo, lakini amesema anafanya kazi kuhakikisha hilo halitokei. Katika mahojiano yake ya kwanza tangu Marekani kusitisha kufadhili programu za HIV nchini humo, waziri wa afya wa Afrika Kusini Dr. Aaron Motsoaledi ameiambia BBC kwamba wizara yake haikutahadharishwa kabla ya usitishwaji huo kutoka mamlaka za Marekani. Licha ya kwamba hakuna taarifa rasmi, msaada wa kifedha kupambana na virusi vya HIV chini ya mpango wa dharura wa rais wa Marekani wa kukabiliana na ukimwi PEPFAR umesitishwa kabisa kwenye mashirika kadhaa ya Afrika Kusini.
Naam, na kama ulivyosikia, rais wa Marekani Donald Trump amesitisha ufadhili wa usambazaji wa dawa za kuokoa maisha za HIV nchini Afrika Kusini. Nimezungumza na mwanahabari wa kitengo cha afya BBC Saida Swaleh kufafanua zaidi ni kwa nini hili limetokea na athari zake ni zipi.
Tarehe 26 mwezi huu Marekani imeweza kutuma barua ambayo imefika katika vituo au mashirika ambayo yanapata msaada kutoka USAID. Katika barua hiyo ilidokeza kuwa msaada huo wa PEPFAR nchini Afrika Kusini sio miongoni mwa mambo au misaada iliyoorodheshwa kupata ufadhili kutoka Marekani. Hivyo basi kutaja kuwa haiwezi tena kuendelea kutoa msaada huo, ikitaja kwamba sio miongoni mwa priorities zake za kutaka kuendelea kutoa msaada huo nchini Afrika Kusini.
Naam, zaidi ya hiyo PEPFAR iliyoanzishwa mwaka 2003 na Rais Bush, kuna mipango mingine ambayo labda Marekani vilevile ilikuwa ikifadhili na imekatiza.
Nchini Afrika Kusini kulikuwa na projects karibu takriban 44 ambazo zote kwa jumla zilikuwa zinagharimu takriban dola bilioni 8, na miongoni mwa hizo fedha ambazo walizokuwa wakizipokea kutoka nchini Marekani, takriban dola 439 zilikuwa zinatarajiwa kupokewa mwaka huu, ambapo Marekani walikuwa wamezitenga kwamba zitakuwa ni pesa ambazo zingefadhili nchi hiyo kufanya kazi yake au kuendeleza kutoa matibabu nchini humo. Lakini kwa sasa hilo linaonekana kuwa litakuwa tatizo kubwa kwa sababu ya barua au maagizo waliyopata hivi karibuni.
Kulingana na takwimu za serikali ya Afrika Kusini, ni idadi ngapi ya watu walioathirika na HIV na mustakabali wa taifa hilo kuhakikisha kuwa wanaangaziwa ni upi?
Kwa sasa watu takriban milioni 8 wanaishi na virusi vya ukimwi nchini Afrika Kusini. Wataalamu wanataja kwamba kusitishwa kwa fedha hizo kufika nchini humo kutazuia mambo mengi na kuathiri pakubwa. Kulingana na stadi iliyofanywa hivi karibuni, imedokeza kuwa huenda mambo yakaendelea jinsi yalivyo, basi tunatazamia kufariki kwa takriban watu 500,000 katika siku zijazo, na hata pia kuongezeka kwa maambukizi, kwa sababu utakumbuka kwamba fedha ambazo zilikuwa Pokelewa kutoka Marekani zilisaidia katika kutambua, katika matibabu, katika mambo mengi.
Na mumeweza kugusia baadhi ya programu ambazo zipo Afrika Kusini. Kando na Afrika Kusini, ni mataifa gani ya Afrika yaliyoitegemea Marekani kwa ufadhili dhidi ya HIV na kwa kiasi kipi?
Ni zaidi ya nchi 15 hapa barani Afrika, zikiwemo nchi kama vile Uganda, Tanzania, Kenya, Malawi, Afrika Kusini, Ethiopia, Nigeria na DRC. Mapema mwaka huu ni pigo kubwa hususan kwa Afrika Kusini kwa sababu utakumbuka kuwa Afrika Kusini ina idadi kubwa sana ya watu wanaoishi na virusi hivyo. Hii itasababisha mambo kama vile ya kupungua kwa dawa au hata kusitishwa kabisa kwa kupokea baadhi ya dawa au matibabu ya watu ambao watakuwa wanaishi na virusi hivyo.
Kwa hivyo inamaanisha kuwa pia mataifa mengine ya Afrika vilevile yatarajie kukatizwa kwa ufadhili.
Kulingana na taarifa ambazo tumepokea sasa, inaaminika kuwa haijathibitishwa kwamba nchi kama vile Kenya na Malawi huenda tayari ima wamepokea au wanatarajiwa kupokea matangazo kama walivyopokea nchi ya Afrika Kusini, lakini hilo ni bado hatujapata uthibitisho sahihi, lakini inaaminika kwamba huenda nchi hizo pia zikawa zinafuata safari hiyo hiyo.
Hii inamaanisha kuwa sasa ni wakati kwa mataifa ya Afrika kuanza kupunguza kutegemea ufadhili wa Marekani.
Bila shaka, japo ni safari ambayo ilikuwa tayari imeshaanza, na ni safari ngumu ukiangalia kwamba nchi nyingi zinategemea misaada hii kwa sababu huenda kwamba nchi ni tofauti na zile ambazo tunaziita priorities za nchi ni tofauti. Utakuta kwamba mataifa ambayo yameathirika na ghasia na michafuko yamepangia kuangalia jinsi itakavyo ima kuangalia watu wake ambao walioathirika, kuwatafutia chakula. So utakuta kwamba mambo ya masuala ya HIV sio kitu ambacho wamekiweka au wamekipa kipaumbele. Mataifa yana priorities tofauti. Lakini ukiangalia kwa Africa CDC na hata WHO ni baadhi ya mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwa kina, wakitaja kwa kama health financing ni vipi basi bara Afrika tunaweza kujitegemea. Japo ni safari ndefu, lakini ni safari ambayo sharti ianze ili tuweze kujimudu na kuzidi kuendelea kuokoa maisha.
Kwingineko, Mexico imewapeleka nchini Marekani wahalifu 29 wanaodaiwa kuwa wanachama wa makundi ya dawa za kulevya, wakiwemo viongozi maarufu wa magenge hayo ya uhalifu, akiwemo mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya Rafael Caro. Omari Mkambara na taarifa zaidi.
Waliorejeshwa nchini humo ni pamoja na mfanyabiashara maarufu wa dawa za kulevya Rafael Caro Quintero ambaye alikuwa akisakwa na Marekani kwa mauaji ya afisa mmoja wa Marekani miaka 40 iliyopita. Hatua hii inaonekana kuwa ni moja ya urejeshaji mkubwa zaidi katika historia ya Mexico na inachukuliwa kama hatua muhimu zaidi ya kiuhusiano wa usalama kati ya pande hizi mbili za mataifa haya mawili makubwa. Hii inakuja mapema baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutishia kuitoza ushuru Mexico kwa bidhaa zote zinazoingia Marekani, akishutumu kushindwa kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya na uhamiaji mkubwa wa haramu. Taarifa iliyotolewa Alhamisi usiku na mwanasheria wa Marekani ilisema wazi kwa Rais Trump ameweka wazi kuwa yuko tayari kupambana na makundi ya dawa za kulevya pamoja na makundi ya kigaidi, akishirikiana na idara za haki pamoja na idara za usalama ili kuweza kuyatokomeza magenge yote ya kimataifa. Taarifa hiyo ilisema wanawafungulia mashtaka wahalifu wote kwa heshima za maafisa waliopoteza maisha yao wakati matukio ya kuwalinda watu wasiokuwa na hatia na wakipoteza maisha kutokana na makundi haya ya kihalifu. Akijibu kuhusu kurudishwa kwa Rafael Caro Quintero, kaimu msimamizi wa idara ya kudhibiti dawa za kulevya Marekani, Derek Maltz alipongeza hatua hiyo na kusema ni ushindi kwa familia ya Camarena aliyefariki miaka 40 iliyopita. Quintero amefikishwa mahakamani leo hii huko New York ili kuweza kusomewa mashtaka yake. Wanachama wengine waliorejeshwa Marekani ni pamoja na mwanzilishi wa kundi la kikatili la Zetas Cartel Miguel Angel Trevino pamoja na kaka yake Omar Trevino. Miguel Trevino alikamatwa huko Mexico baada ya kutafutwa kuanzia mwaka 2013 ambako amekuwa akijihusisha na biashara ya usafishaji wa dawa za kulevya. Wafalme hawa wa makundi ya kigaidi pamoja na uuzaji wa madawa ya kulevya wamekuwa wakitafutwa kwa muda na wakifanya shughuli za unyang'anyi, utekaji, pia wakiuza silaha. Polisi kutoka Texas walithibitisha kurejeshwa kwa ndugu hao na kuwaonya Wamarekani kutokuvuka mipaka kuingia Mexico kwa hofu ya kulipiziwa kisasi. Omari Mkambara, Dira ya Dunia, BBC.
Naam, na huyo Omari Mkambara anatupeleka viwanjani.
Shirikisho la kandanda barani Ulaya UEFA limemfungia mwamuzi wa zamani wa England David Coote kutokujishughulisha na mambo yote yanayohusu mchezo huo mpaka 2026. Coote alifutwa kazi kwenye ligi ya England mwezi Desemba mwaka jana baada ya video zake kusambaa akionyesha akitoa kauli za dharau kumuhusu meneja wa Liverpool wa zamani Jurgen Klopp. Uchunguzi uliofanyika na UEFA siku mbili pia baadaye zilichapishwa picha ambazo zilimuonyesha mwamuzi huyu akivuta vitu vyeupe ambavyo vinaashiria kwamba huenda ilikuwa ni madawa ya kulevya. Taarifa nyingine, klabu ya soka ya Liverpool imepata hasara ya pauni bilioni 57 kuanzia 2023-24, lakini pia ikipata hasara ya pauni milioni 48 katika miezi 12 iliyopita. Lakini taarifa ya jumla ya fedha ya klabu hiyo inasema imeongeza thamani kwa pauni milioni 20 na kufikia kiasi cha pauni milioni 616 katika msimu uliopita. Taarifa za mapato za Liverpool zinaonyesha pia katika msimu huu huenda fedha zao zikaongezeka zaidi kutokana na kufanya vizuri zaidi. Tuendelee kwenye jiji la Manchester ambako Alejandro Garnacho atalazimika kununua chakula kwa wachezaji wenzake wa Manchester United. Lizi Kazibure na taarifa zaidi.
Winga wa Manchester United Alejandro Garnacho atagharamia chakula kwa wachezaji wenzake baada ya kutoka uwanjani moja kwa moja pale alipotolewa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Ipswich Town. Mwargentina huyo alitolewa na nafasi yake kuchukuliwa na Noussair Mazraoui baada ya Patrick Dorgu kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja kwa kumchezea rafu winga wa Ipswich Town Omari Hutchinson. Garnacho hakuchukua nafasi yake kwenye benchi ya United na badala yake akaamua kushuka dimbani moja kwa moja na kuondoka. Amorim tangu wakati huo amezungumza na Garnacho ili kupata undani wa uamuzi wake huo na kusema winga huyo atagharamia tafrija ya usiku kwa ajili ya wachezaji wenzake. Nikimnukuu Amorim anasema ilikuwa ya kuchekesha kwa sababu siku iliyofuata alikuja kwangu ofisini kwangu. Nilifanya mazungumzo, alinieleza alienda kubadilisha nguo zake kwa sababu alikuwa ameloa sana jasho. Hakuna hatua yoyote ya kinidhamu itachukuliwa kwa Garnacho.
Asante Elizi Kazibure. Kule nchini Hispania, Kylian Mbappe yuko tayari kucheza mchezo wa kesho wa ligi dhidi ya Real Betis baada ya kukosa mchezo wa katikati ya wiki wa Copa del Rey akiwa anafanya upasuaji wa meno. Kocha wa klabu hiyo Carlo Ancelotti ametoa taarifa hizi leo hii Ijumaa akisema Mfaransa huyu atakuwa tayari kucheza mchezo unaofuata. Nchini Tanzania kulikuwa kuna mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara ambako mchezo mapema Tabora United waliweza kushinda goli 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Goli lilikuwa la kujifunga la Disas Gwalingo. Lakini mchezo mwingine ulikuwa ni kati ya Pamba Jiji ambao walikuwa wanacheza na Young Africans na mchezo umemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Pamba. Magoli mawili ya Aziz Ki ambaye amepata siku nzuri leo pamoja na Shadrack Boka, na hivyo Yanga wanaongoza ligi kwa alama 58 wakiwa wamecheza michezo 22. Simba kwa nafasi ya pili kwa alama 51 wakiwa wamecheza michezo 20. Azam FC kwa nafasi ya tatu wakiwa na alama 45 na michezo yao 22. Ken Gold wao ndio wanaburuza mkia wakiwa na alama 15. Lakini taarifa nyingine kutoka TFF ni kwamba shirikisho la kandanda nchini Tanzania limeufungia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ulioko Tabora kutokana na kukosa vigezo vya kikanuni vya sheria za mpira. TFF inasema miundombinu ya uwanja huo haikidhi matakwa ya kisheria na kikanuni kama ambavyo ilikuwa imewekwa. Yako mengi kwenye michezo, lakini muda sio rafiki. Niseme nirudishe matangazo haya yaweze kuendelea na wahusika sasa.